Tanasha Donna kadri siku za kujifungua zinavyokaribia amekuwa anaonyesha huko Instagram pengine kwa kiasi gani ana hamu kubwa ya kumpokea huyu baby boy wake. Unafahamu huyu ni firstborn, au sio? Sasa ameweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram alafu akaandika "I'll be hibernating like a damn bear at this point", kwa maana ya kwamba nitakuwa najikunyata kama dubu katika hatua hii. Sasa unafahamu dubu hawa ni wanyama ambao wanapatikana sana kwenye maeneo yale ya baridi sana, unajua zile, na ikifika time ile ya baridi kuna namna moja waga wanalala kujikunyata na nini kwa ajili ya kutafuta joto. Sasa hiki ndo anachokimaanisha Tanasha kwenye hii posti. Lakini Diamond naye amekuja hapa akacomment kwa kuweka emoji tu za kucheka sana. Tanasha naye akamjibu akasema cheka tu, it's your seed that did this to me, kwa maana kwamba wewe cheka tu, lakini mbegu zako ndio zimefanya hivi kwangu. Alafu akaongezea emoji ya kucheka. So unaweza kaona tu akamtania Diamond kwa sababu unafahamu sasa hivi ni mjamzito na anaelekea katika hatua ya kujifungua, umeelewa eh? Kwa hivyo kuna baadhi ya mabadiliko makubwa sana ambayo anakuwa anayapitia, and of course ukizingatia ni ujauzito wa kwanza. Na hata Diamond naye unaweza kaona pengine kwa kiasi gani ana furaha kubwa sana ya kumpokea huyu mtoto wake kutoka kwa Tanasha. Lakini ukiacha posti hiyo, kuna posti nyingine ambayo aliiposti kabla, na hii aliandika kwa Kifaransa, lakini aliweka picha ambayo inamuonyesha akiwa kasimama na ujauzito wake unaonekana nini, alafu nimejaribu kuitranslate kwa Kiingereza, imeandikwa kwamba "Mom is waiting for you my baby of love, a few days and you are here with us", kwa maana kwamba mamako anakusubiri kipenzi, na siku sio nyingi utakuwa hapa na sisi, umeona eh? Sasa akaja kwenye Insta story yake akaweka video ambayo inamuonesha kwanza alikuwa anatazama cartoons hapa, alafu yeye mwenyewe akaandika kwamba "Don't ask me why I'm watching cartoons in the background, it's for my son not me", kwa maana kwamba msiniulize kwa nini natazama cartoon, hii ni kwa ajili ya mwanangu na sio mimi. Kwa anaangalia kwa niaba ya mtoto wake ambaye yuko tumboni. Lakini hii video ambayo inamuonesha akiwa ameweka Snapchat filters, na hapa amejiwekea usoni sura ya mnyama huyu, na hawa wanyama wanapatikana sana kwenye mazingira ya baridi na wanaitwa pronghorn antelope ama snow antelope, au sio? So unaweza kaona kwa kiasi gani pengine yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye anaenjoy sana na ana hamu kubwa sana ya kumpokea mwanae huyu wa kiume, au sio? Of course hatushangai kwa sababu unaelewa mtoto wa kwanza na mtoto imekuwa ni ndoto ya watu wengi sana. The same as Diamond naye anamsupport kwa kuonesha pengine yeye mwenyewe anafurahia sana ujauzito huu, na kama Tanasha alivyoandika ni siku chache anahesabu mpaka kuelekea kujifungua, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.